Leo bwana, kuna swali la msingi sana ambalo unapaswa kujiuliza kwa wewe ambaye unatamani kuwa videographer, unatamani kuwa photographer au unatamani kuwa social media manager, unatamani kuwa graphics designer. Yote haya kuna swali moja la msingi unapaswa kujiuliza. Je, natamani kuingia kwenye field hii kwa sababu ni passion yangu au natamani kuingia kwa sababu ninaona rafiki zangu, ninaona watu wengine wamefanikiwa katika hili? Ni msingi sana kulifahamu hili kwa sababu usipofahamu swali hili na jibu sahihi katika swali hili utapata shida kubwa. Na kama utakuwa umeingia katika field hii na ukaanza kujiita ni photographer, ukajiita we ni videographer, ukanunua vifaa vya gharama, kamera za gharama, ukafungua ofisi, tegemea kuna anguko kubwa mbele yako, kwa sababu katika tasnia hii inahitaji muda wako. Wakati mwingine ni usiku kucha unapambana kujifunza, kuelewa maarifa, umeona? Na wakati utahitajika kujifunza kwa watu wengine na ufanye kazi bila malipo, utakuwa tayari katika hilo? Kwa hiyo ukiingia na mategemeo makubwa ya kwamba watu hawa wanafanikiwa kwa sababu tu ya kazi hiyo au huduma hiyo, utapata changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ingia mle katika field hii ukiwa na jibu la kwamba this is my passion. Hii ni passion yangu. Kuna nguvu ndani yako ambayo inakusukuma kufanya jambo hili. Otherwise utapata changamoto, utakata tamaa mapema, na kuna mazingira mengine wakikuona wewe ni photographer au ni videographer wanakuchukulia poa sana. Wanaona kama umekosa kazi zingine. Uko tayari katika mazingira hayo yanayokatisha tamaa? Umeona bwana? Kwa kama sio passion yako utakata tamaa mapema. Umeona bwana? Kwa hiyo jitahidi sana kabla hujajiita wewe ni photographer, kabla hujajiita wewe ni videographer, na hujaingia katika tasnia hii, hakikisha kabisa kwamba ni dhamira imetoka ndani. Ni passion yako. Kama ni passion yako, kila changamoto unayoiona itakuwa ni one step ahead. Hautapata shida. Haijalishi ni mazingira yanayokatisha tamaa, haijalishi watu hawatakuamini kwa sababu ndo unaanza, lakini kwa sababu ni passion yako unatamani ufahamu na ufike mbali, itakupa nguvu ya kuendelea kusonga mbele na siku moja utakuwa mtu mkubwa sana. Swali hili watu wengi wanaingia wakizania kila huduma inayopatikana katika mazingira au na maeneo tunayoishi inakufaa. La hasha. Huduma hiyo hiyo unaoitamani kuifanya kuna watu wengine hawaitamani kabisa. Wameiacha, wamefungua ofisi, wakanunua kamera za gharama, umeona? Lakini mwisho wa siku wamefunga ofisi kwa sababu walitegemea matokeo yale ambayo hawakuyapata. Kwa ni swali la msingi sana kabisa kujiuliza kabla ya wewe kuwa ni photographer na kuingia katika tasnia hii. Je, umependa tips hii niliyokuelekeza? Kama umependa basi share kwa watu wengine wanaotamani kuingia katika field hii na swali hili bado hawajajiuliza. Lakini pia usisahau kulike, comment, lakini pia kusubscribe ili tuendelee kujifunza zaidi. Here for you.